Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mimi nimepata bahati ya kufanya kazi na Ruge. Mtakumbuka mwaka 2012 tulikuwa na tamasha kubwa Kigoma ambalo liliutangaza mkoa wa Kigoma, lililofanywa na vijana wasanii kutoka Kigoma kupitia wimbo wa Leka Dutigiti. Na ile ilikuwa ni miongoni mwa kazi ambazo mimi nimefanya na hayati Ruge Mutahaba. Na utaona kwamba nchi yetu ilijaliwa raia ambaye ana kipaji kikubwa, ana ubunifu wa hali ya juu na mwenye uwezo pia wa kutambua vipaji vya wengine. Na mimi nadhani kwamba pamoja na kwamba tumeondokewa na Ruge, tumempoteza, hatutamuona tena, lakini na tuna haki ya kulia na kusikitika, lakini pia tunapaswa kusherekea maisha ya Ruge. Tunapaswa kuyasherekea kwa sababu Ruge ameishi maisha yaliyoacha alama na kuna mambo mengi ya kujifunza kutoka kwenye maisha yake. Kwa hiyo pamoja na kulia na kusikitika na kuhuzunika, tunapaswa kusherekea maisha yake. Hayati Ruge Mutahaba amefariki akiwa amefanya kazi kubwa ambayo watu wengi wanaweza kujifunza kwayo. Watu wengi wanaweza kuona ni namna gani ya kuweza kupita, na kama nilivyosema, ameacha alama sio tu kwa Clouds, ameacha alama kwa fursa, kitu ambacho miaka michache iliyopita hakikuwa kinajulikana, lakini tangu mwaka 2013 tulipoanza, sasa hivi imekuwa ni trademark, na naamini kabisa kwamba ni funzo kubwa kwetu sote ambao tumebakia, na hasa kuzingatia kwamba nchi hii ni nchi ya vijana. Zaidi ya 70% ya Watanzania wamezaliwa baada ya mwaka 1995. Kwa hiyo vijana wanapaswa kujifunza kutokana na maisha ya mwenzetu huyu ambaye ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo pamoja na kuhuzunika, pamoja na kulia, tunapaswa kusherehekea maisha yake.